Ni kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kupata uzima. Kwa Mungu alimtoa mwana wake pekee ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Uzima wa milele. Kwa Mungu ametupa uzima wa milele. Lakini kama nilivyosema, Yesu Kristo anatuwakilisha kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni mauti ya msalabani. Biblia imeelezea vizuri katika kitabu cha Isaya sura 53 kwamba kwa kupigwa kwake, mstari wa 5, kwa kupigwa kwake sisi, kwa mateso ya Kristo, kupigwa kwake ni kwa ajili ya kuponywa miili yetu, kwamba tuweze kushinda dhambi, kwamba tuweze kushinda magonjwa na matatizo. Anasema yeye alifanyika aibu ili sisi tuheshimiwe. Yeye alifanyika mateso ili sisi tusiteseke. Kwa Mkristo unapaswa kuishi maisha ambayo hakuna ugonjwa ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo alichukua magonjwa yote. Na ndio maana kabla ya kuondoka akasema kwamba nawasihi, nawaelekeza, Injili zote zimeandika kwamba shirikisheni au shirikianeni kwa ajili ya meza nani? Ya Bwana. Sasa tunaita meza ya Bwana, lakini ni mwili na damu ya Yesu. Mwili unawakilisha nini? Mwili unawakilisha uponyaji. Mwili unawakilisha nini? Mwili unawakilisha nini? Mwili unawakilisha ushindi juu ya dhambi. Mwili unawakilisha nini? Mwili unawakilisha sadaka ya Mungu kwa ajili ya nani? Ya wanadamu. Mwili unawakilisha nini? Mwili unawakilisha kumcheka na kumcheka shetani, kwa maana ya kwamba kwa sababu mwili wa Yesu ulifanyika kuwa ni sadaka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili katika mwili wa Yesu ni damu. Damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya nini? Damu ni kiwakilishi cha agano. Ndio maana katika ulimwengu wa roho unapoenda kwa mganga wa kienyeji anakuambia kalete kuku tumchinje, kalete mbuzi tumchinje, kalete ng'ombe tumchinje. Damu imetumika katika maagano yote ya wanadamu ya kiroho, kati ya mwili na roho, kwa sababu sisi tunaishi katika mwili, lakini sisi ni watu wa nini? Wa rohoni. Kwa maagano yote katika dunia nzima yanafanywa kwa nini? Kwa damu. Kwa damu haikuishi kingine zaidi ya nini? Agano Jipya. Sasa Agano Jipya inatupa nini? Nataka tuelewe leo. Agano Jipya inatupa vitu saba. Agano Jipya inatupa vitu saba. Yaani ukiwa unakunywa damu ya Yesu, unapokunywa sasa hivi, kumbuka haya mambo saba ambayo Agano Jipya linakupa. Kwamba Mungu anasema kama utatembea na Yesu Kristo na utamheshimu Yesu Kristo, nitafanya nini? Yaani ndio agano. Agano maana yake ni mapatano kati ya watu wawili au zaidi kuhusu kufanya au kutofanya kitu fulani. Sawa? Lakini agano letu sisi ni la damu. Kwamba nikitembea na Yesu nini kitanitokea? Nini faida yangu? Nini? Kwa nini nimeokoka? Kuna faida gani? Wanafunzi wa Yesu siku moja wakamuuliza Bwana Yesu, sisi tumekuamini wewe, tumeacha nyumba, tumeacha magari, tutapata nini? Aliwajibu nini? Akasema katika ulimwengu huu mtapata ndugu, kaka, dada, mtazidishwa mara mia, na katika ulimwengu ujao mtapata uzima wa milele. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa cha msingi tunapopata nguvu ya Roho Mtakatifu tunapata baraka za rohoni. Ukishapata baraka za rohoni, baraka za mwili zinakutafuta. Narudia, baraka za mwili zina kwa baraka za mwili hatuziombi. Anasema na baraka hizi zitawafuata, sio mtazitafuta. Kwenye Ukristo huwa tutafuti baraka. Sisi tunatembea katika njia ya Mungu. Unajiweka kwenye reli tu, alafu treni inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishatembea na Mungu kuna faida kubwa. Kwa ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa 12, nataka uone mambo saba ambayo damu ya Yesu inayafanya. Nitasoma katika jina la Yesu. Yohana Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa 12. Sikiliza kwa makini. Anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Mwanakondoo amefanya nini? Aliyechinjwa. Sikiliza kwa makini. Kupokea uweza. Kwa unapokea nini kwa Yesu?
Unakuwa na uwezo juu ya shetani, uwezo katika maisha yako. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nasema nini? Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Unapokea uwezo. Kwa kuwa mwana wa Mungu unakuwa ni Mungu. Yaani kuna Mungu Baba, M kubwa, na Mungu mdogo. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Kwa swala kuwa Mungu uona uwezo wa kimungu. La pili, sikiza kwa makini. Anasema utajiri. Kupokea nini? Utajiri. Utajiri wa kiroho nimekwambia, unakupa utajiri wa kwa usije ukadanganyika na mavi haya. Yaani sijui magari, sijui manyumba. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Mungu atajaza mengine. Nyumba, magari atakupa tu. Ndio maana Bwana Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote. Yaani anakuja. Soma Mungu ajue, anasema Mungu anajua mnayoyahitaji kuliko hata kabla mjaomba. Kwa hiyo tembea na Mungu, simama tu kwenye mstari wa Mungu. After mengine haya watu watakutafuta kwa ajili ya kukubariki. Kwa hiyo unapokea nini? Utajiri. Sasa sitaki ufocus kwenye utajiri wa kimwili, kwa sababu huko watu wengi wametafuta na wameumia na ni shida. Tafuta kwanza kumjua Mungu. Tafuta kuwa ndani ya Mungu, tafuta kuishi maisha matakatifu. Alafu haya mengine yote Mungu ataachilia, watu watakutafuta kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. La kwanza nimesema nini?
Uwezo, utajiri,
Uweza. La pili, utajiri. Sikiliza kwa makini, nasoma Biblia. Jambo la tatu, hekima. Jambo la tatu nini? Hekima. Kwa roho ya hekima. Hekima maana yake nini? Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Hekima maana yake nini?
Fanya maamuzi sahihi wakati.
Ndio maana ya hekima. Kwa Mungu anakushushia neema ili usikosee. Jambo la nne, sikiza kwa makini. Jambo la nne anasema nguvu. Jambo la nne nini?
Nguvu,
Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa Mkristo una nguvu. Ndio nakwambia ahadi za Mungu. Nimekwambia ni agano, agano ni mapatano. Mungu anasema nitakupa. Cha kwanza tumesema nini?
uwezo, utajiri, hekima.
Uweza. Cha pili utajiri. Cha tatu nguvu. Cha tatu hekima. Cha nne nguvu. Naeleweka? Cha tano heshima. Hana Mungu anakuheshimisha. Ninaeleweka? Cha sita anaendelea, mimi nasoma Biblia, sisomi kwa kichwani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Anasema utukufu. Jambo la ngapi hilo? La sita. Kupata utukufu. Utukufu maana yake nini? Unafunikwa na ulinzi wa Mungu. Utukufu maana yake nini? Hofu ya Mungu inakuwa na wewe. Utukufu maana yake nini? Heshima, kurejeshewa nyota. Jambo la mwisho anasema na baraka. Blessings. Baraka ya Mungu haina maumivu. Baraka ya Mungu haiondoki. Kwa if you want those 7 tunaita packages. Hizo ni mafurushi 7 ambayo Yesu aliyafanya pale msalabani alipokufa. Kwa tunaposhiriki meza ya Bwana, kumbuka mambo makubwa mangapi? Mawili. La kwanza, mwili wa Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kuweza kuondokana nini? Magonjwa. Kwa ni marufuku unaposhiriki meza ya Bwana kuweza kugua. No. Kama ni ugonjwa unatakiwa uondoke. Yaani wenyewe upige mbio kuondoka. Ninaeleweka? Lakini pia dhambi ni marufuku. Dhambi isitajwe kwenu kamwe. Achana na dhambi. Kwa sababu unamsulubisha mwana wa Mungu mara ngapi? Ya pili. Ishi maisha matakatifu na kumwishia Mungu katika uhai wako wote ukiwa na kicho cha Mungu. Na unaweza kushinda vipi? Unajua kila saa Mungu anakuona. Yusufu alipotaka kumbaka yule mtoto mke wa Farao, yule mke wa Potifa. Sawa? Akasema nitafanyaje uovu huu? Ni muasi Mungu. Hakukuwa na mtu anamwangalia. Hakukuwa na mtu anamwangalia, lakini Mungu alikuwa anafanya nini? Anamwangalia. Kwa Mungu ana jicho lake mahali pote. Kwa ili uweze kuwa na amani na Mungu, muone Mungu anakuona kila saa. Hii taa kama inavyowaka, jua linavyowaka na mwezi, jua Mungu anakuona. Kwa unachofanya chochote kizuri au kibaya, jua kwamba Mungu anafanya nini?
Kwa dhambi isitajwe kwenu kamwe. Hivi huwezi kupata faida yoyote. Yaani sawa sawa na kuoga alafu ukapita barabarani gari ikakumwagia maji. Yaani ukitenda dhambi wakati umetoka kwenye meza ya Bwana. Unanielewa? Kwa hiyo hata kama umevaa suti kiasi gani unanuka. Kwa usiruhusu dhambi kwenye maisha yako. La pili, usikubali magonjwa. Magonjwa sio sehemu yako. Yesu alimaliza kila kitu. Na tatu, kumbuka baraka saba. Baraka saba ambazo Mungu amezileta kwa ajili ya kanisa. Baraka saba ambazo Mungu amezileta kwa ajili ya kanisa. Kumbuka kuna baraka saba. Kwa baraka saba ni za msingi sana kuweza kuzibeba, utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Kwa nini tunasema yote haya? Ili uwe na ufahamu. Usije ukanywa meza ya Bwana kama mazoea. Usije ukanywa meza ya Bwana kama taratibu zako za kawaida. Unapaswa kunywa meza ya Bwana kama ni kitu ambacho ni very specialized, ni kitu ambacho sio cha kawaida, ili uweze kupona. Kwa naomba nisome baadhi ya mistari kisha tutamalizia tuingie kwenye ibada. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 ule mstari wa 26 nitasoma. Naomba msikize kwa makini. Anasema, na walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate. Alitoa nini?
Mkate.
Akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, twaeni, huu ndio mwili wangu. Tumesema kazi ya mwili ni nini? Kusaidia kuondoka na magonjwa. Cha pili,
Kuondoa
kuondoa dhambi.
dhambi.
Naeleweka? Unapata ushindi. Na ukishashinda hivyo vitu viwili, hakuna kitakachokunyanyasa. Nimeeleweka? Kwa alikunywa hatua ya kwanza, alikula mkate. Anaendelea. Anasema akakitoa kikombe, akashukuru. Sawa? Akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Damu ya nini? Imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini?
Dhambi.
Dhambi. Inaeleweka? Kwa kuna msamaha ndani ya Yesu, na dhambi kisha kwa imeondoka. Yaani dhambi cha kwanza kwenye mwili, mwili unakusaidia kufanya nini? Kushinda dhambi. La pili, kwenye damu inakusaidia kupata nini? Msamaha. Ukishapata hayo, unaenda kitabu cha Yohana Mtakatifu, wa Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12, ambao unakutana baada ya kufanya hayo baraka ngapi? Saba. Ya kwanza tumesema nini?
Uweza, utajiri, hekima, nguvu,
Uweza. La pili utajiri. La tatu hekima. La nne nguvu. La tano heshima. La sita utukufu.
utukufu, baraka.
La saba baraka. Kwa hayo ndio 5 package. Unapoenda kwa Baba, Baba naomba nibarikiwe. Baba nahitaji kuheshimishwa. Baba naomba utukufu ambao ulikuwa kwangu urudi kwangu. Ndio tunakwenda katika level hiyo. Nimeeleweka vizuri? Nitasoma pia katika kitabu cha Luka, sawa, ile sura ya 22, sawa, mstari wa 14. Luka 22:14. Hayo anasema hata ilifika hata saa ile ilipofika chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akamwambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kutoa kwangu. Kwa maana nawaambia, siri hata nitakapotimizwa katika ufalme wa mbingu wa Mungu. Akapokea kikombe, akapokea nini?
Kikombe.
Akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye nyinyi kwa nyinyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao mzabibu katika ufalme wa Mungu, hata ufalme wa mbinguni. Akatoa mkate, akashukuru, akamega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sawa? Anasema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye alinisaliti, na kadhalika na kadhalika. Nimeeleweka? Kwa tunaongea vitu vingapi?
Viwili.
Damu na nini?
Mwili.
Na mwili. Kwa tunaanza na mwili na baadaye tutamaliza na damu. Naomba nisome kitabu cha Wakorintho kwa ajili ya kutuongoza. Wakorintho sura ya 11 ule mstari wa 23 tunapomaliza. Sawa?
Anasema Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 23 inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitwaa mkate. Alitwaa nini?
Mkate.
Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Naomba mchukue mkate. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo.
Ninakushukuru
Mkononi mwangu nimeshika mkate uliotengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
nimeshika mkono
Baba, kwa jina la Yesu, sawa na neno lako, ninaomba mkate huu ubadilike sasa kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, sawa na neno lako, naomba mkate ubadilike sasa kuwa mwili wa Yesu Kristo.
Baba, napoenda kula, ninaomba nikale mwili halisi wa Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu.
Baba, ninapoenda ninaomba nikale mwili wa Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu.
Ewe magonjwa ndani yangu, ewe maradhi ndani yangu, unangoja nini?
Ewe magonjwa ndani yangu, ewe maradhi ndani yangu, unangoja nini?
Ninapokula mkate huu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu.
Ninapokula mkate huu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu.
Shindwa milele.
Shindwa milele.
Baba, sawasawa neno lako katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 kwamba Mungu utaondoa magonjwa kwangu.
Baba, sawasawa na neno katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 kwamba Mungu utaondoa magonjwa.
Ninaposhiriki meza hii Bwana, ninaomba magonjwa yoyote yaliyokusudiwa katika mwaka huu yapate kufa katika jina la Yesu.
Ninaposhiriki meza hii, naomba magonjwa yoyote yaliyokusudiwa katika yapate kufa katika jina la Yesu.
Rejista yoyote inayoandika magonjwa ya watu, ninaamuru ikapate kuungua kwa jina la Yesu.
Rejesta yoyote inayoandika magonjwa ya watu, ninaamuru ikapate kuungua katika jina la Yesu.
Baba, kupitia mwili huu ninajiungamanisha na Yesu Kristo ambaye hakuwahi kuugua wala hakuwahi kuwa mgonjwa.
Baba, kupitia mwili huu najiunganisha na Yesu ambaye wala hakuwahi kuwa mgonjwa.
Hivyo na mimi naikataa roho ya magonjwa, naikataa roho ya maradhi, naikataa roho ya mateso katika jina la Yesu.
Hivyo na mimi naikataa roho ya magonjwa, naikataa roho ya maradhi, naikataa roho ya mateso katika jina la Yesu.
Baba, naposhiriki mwili huu, ninaomba nipokee nguvu, naomba nipokee uweza wa kushinda dhambi, naomba nipokee nguvu, naomba nipokee uweza wa msamaha wa milele katika jina la Yesu.
Baba, naposhiriki naomba nipokee nguvu, naomba nipokee uwezo naomba nipokee wa msamaha katika jina la Yesu.
Baba, ninakula mwili huu kwa imani nikikushukuru sana kwa sababu kukupigwa kwa Yesu na mateso ya Yesu mimi nimepona.
Baba, ninakula mwili kwa imani nikikushukuru sana kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu na mateso ya Yesu mimi nimepona.
Yeye aliburuzwa, yeye alichubuliwa ili mimi nipone.
Yeye aliburuzwa, alichubuliwa ili mimi nipone.
Baba, alifanyika laana ili mimi nibarikiwe.
Baba, alifanyika laana ili mimi nibarikiwe.
Alifanyika kuwa na magonjwa ili mimi nipone.
Alifanyika kuwa na magonjwa ili mimi nipone.
Alifanyika kuwa ni aibu ili mimi niheshimiwe katika jina la Yesu.
Alifanyika kuwa ni aibu ili mimi niheshimiwe katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu wangu, asante kwa muujiza huu.
Ninakushukuru Mungu wangu, asante kwa muujiza huu.
Ninapokea Baba mwili huu kama nguvu ya uponyaji, uweza kinyume na magonjwa yote, kinyume na roho ya mauti, kwa maana Yesu alikufa ili mimi nisife.
Ninapokea Baba mwili huu kama nguvu ya uweza kinyume na magonjwa yote, kwa maana Yesu alikufa ili mimi nisife.
Baba, napokula mwili huu, ninaomba roho ya uzima iingie ndani yangu.
Baba, napokula mwili naomba roho ya uzima iingie ndani yangu, mamlaka yoyote, madhabahu yoyote
Mamlaka yoyote, madhabahu yoyote, daftari lolote lioandika watu watakaokufa mwaka huu, ninaomba likafutike na lishindwe milele katika jina la Yesu.
iliyoandikwa watu watakaokufa, naomba likafutike lishindwe milele katika jina la Yesu.
Naposhiriki mwili huu, ninaomba roho ya ulinzi wa Mungu ikaingie ndani yangu katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Ninaposhiriki naomba roho ya ulinzi wa Mungu ikaingie ndani yangu katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Amen. Naomba tule mkate.
Hallelujah. Yesu, hallelujah. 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 Yesu, hallelujah.
Naomba nisome mstari wa 25. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe. Naomba uchukue kikombe.
Hallelujah. Yesu, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba uchukue kikombe.
Hallelujah. Jina la Yesu linaweza yote.
Chukua kikombe hiki hapa.
Jina la Yesu linaweza yote.
Naomba ushike kikombe chako. Anasema, na vivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaenda msalabani katika ulimwengu wa roho.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaenda msalabani katika ulimwengu wa roho.
Baba, ninamwona Kristo akipigwa misumari, akiteswa na kuvikwa taji ya miba.
Baba, ninamuona Kristo akipigwa misumari, akiteswa, piga taji ya ninainua kikombe hiki, naikinga ile damu, natamka hii sio divai tena, bali ni damu halisi ya Yesu Kristo.
Ninainua kikombe hiki, ninaikinga ile damu ya thamani. Natamka kwamba hii sio divai tena, bali ni damu halisi ya Yesu Kristo. Baba, napoenda kushiriki, ninaomba hii damu ikaendelee kunena kwamba ni agano jipya kati ya mimi na wewe.
Baba, ninapoenda kushiriki, ninaomba hii damu ikaendelee kunena kwamba ni agano jipya kati ya mimi na wewe.
Mungu wangu, umeniahidi kupitia kuchinjwa kwa Yesu Kristo kariandorobosa kwamba Bwana nitapokea mambo saba.
Mungu wangu umeniahidi kupitia kuchinjwa kwa Yesu Kristo kwamba Bwana, kwamba nitapokea mambo saba.
Baba, katika jina la Yesu, ninapokunywa damu hii, ninaomba roho ya uweza ingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninapokunywa damu hii, naomba roho ya uweza ingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya nguvu ingie ndani mwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya nguvu ingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya hekima ingie ndani mwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya hekima ingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba napokunywa damu hii, roho ya heshima ingie ndani mwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya heshima ingie ndani mwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba napokunywa damu hii, roho ya kumjua Mungu ingie ndani mwangu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya kumjua Mungu ingie ndani mwangu.
Baba, ninaomba napokunywa damu hii, roho ya baraka ingie katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, roho ya baraka ingie ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, mamlaka za giza zipate kushindwa mbele yangu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, mamlaka za giza zipate kushindwa mbele yangu.
Baba, napokunywa damu hii, naomba nisionekane na ulimwengu wa giza katika jina la Yesu.
Baba, ninapokunywa damu hii, naomba nisionekane na ulimwengu wa giza katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba napokunywa damu hii, utukufu wako ukapate kwenda kuonekana juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, utukufu wako ukapate kuonekana juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba napokunywa damu hii, neema ya Mungu ipitao akili za wanadamu ikapate kwenda kunena mema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, neema ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikapate kuenda kunena juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba napokunywa damu hii, kila aina ya maradhi, kila aina ya tatizo katika damu yangu likapate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, kila aina ya maradhi, kila aina ya tatizo katika damu yangu likapate katika jina la Yesu.
Jambo lolote ambalo lilitokana na wazazi wangu, lilitokana na nyumba baba yangu au nyumba mama yangu, na limeingia kwenye damu yangu, naomba likapate kufa katika jina la Yesu.
Ambalo lilitokana na wazazi wangu, lilitokana na nyumba ya baba yangu au nyumba ya baba yangu, na limeingia kwenye damu yangu, naomba likapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninakunywa damu hii kwa imani katika jina la Yesu.
Baba, ninakunywa damu hii kwa imani katika jina la Yesu.
Amen. Naomba tunywe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu yenye ukombozi oh, inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Damu yenye mamlaka yote oh, inanena mema. Damu ya Yesu oh, inanena mema. Kweli inanena mema.
Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
inanena mema, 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 inanena mema,
Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
inanena mema, inanena mema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nikutangazie kwamba Mungu wa mbinguni amekupa neema na umepandishwa daraja kwenda utukufu mwingine kwa utukufu wa Mungu.
Na ninaona maisha yako si ya kawaida tena. Ukimsikia shetani anapiga kelele, mwambie unaona damu ile, mwambie unaona mwili ule, una mamlaka, ondoka upesi. Na atatimuka mbio kama mbwa koko. Changamoto yoyote imeyeyuka, na Mungu amekupa neno ya utukufu katika maisha yako. Ninakutamkia una heri katika jina la Yesu, na baraka za Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo zikae nawe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema kwamba Yesu aliangikwa msalabani akafanyika laana. Laana kwa ajili ya nini? Laana kwa ajili yetu. Mstari wa 14, Galatia 3:14 anasema ili baraka za Abraham ili baraka za Abraham zikaweze kuajilia mataifa.
Abraham.
Sisi ni watoto wa Abraham. Sisi ni watoto wa Abraham.
Abraham.
Sema mimi ni mtoto wa Abraham katika jina la Yesu.
Mimi ni mtoto wa Abraham. Katika
Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Tuseme neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
wema na fadhili.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana katika jina la Yesu.